Hii ni Wasafi Media kutoka mjini Morogoro, na leo ninayo habari kutoka katika wilaya ya Kilosa. Huku nimekutana na Bibi Mariam Masoud Sanya. Bibi huyu mwenye umri wa miaka 60 anasema amekuwa akijitolea kufundisha bure kabisa katika shule za msingi za serikali pasipo kulipwa chochote kwa takribani miaka 22. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya. Ungana nami kujua historia nzima ya bibi huyu mzalendo aliamua kujitolea kwa miaka 22 kufundisha shule bure kabisa pasipo kulipwa chochote.
Mimi naitwa Mariam Masoud Sanya. Shughuli ya huduma ya elimu nimeanza kutoa tangu mwaka 2000 katika shule ya msingi Twatwatwa. Baada ya mwaka 2005 iliposajiliwa shule ya msingi Twatwatwa, ilibidi 2006 nije Manyara. Nilianza kutoa huduma hii mwaka 2006 chini ya mti. Tulisoma hapo na watoto, nilianza na watoto 20. Na hivi sasa mwaka huu 2022 tuna jumla ya watoto 118. Kwa hiyo nimefanya shughuli hii ya kutoa huduma ya elimu ya kujitolea kwa muda wa miaka 22. Wananchi ndio wanayenichangia changia na kunilipa.
Uzalendo huu ni uzalendo wa kipekee. Nimezungumza na Bibi Mariam kutaka kujua ni kitu gani haswa ambacho kimekuwa kikimsukuma hadi kupelekea kufundisha shule hizi za serikali pasipo kulipwa kwa takribani miaka 22.
Huduma hii ninaipenda na mimi mwenyewe nilikuwa najitolea kwa moyo na wananchi wananichangia kitu kidogo kidogo wanachokipata. Tangu nianze kujitolea nina muda wa miaka 22. Tangu nilipofika hapa Manyara ni mwalimu wa kujitolea.
Lakini je, kiwango cha elimu ya bibi huyu ni kiwango gani haswa?
Mimi nimesoma chuo kwa elimu ya shule ya awali kule Bigwa Morogoro. Ndio elimu yangu ya ualimu wa darasa la awali. Alafu mwaka 2003 nikaja kusomea MEMKWA, elimu maalum kwa watoto walioikosa. Ndio iliyoniongoza mpaka kufundisha muda wote huu. Kwa kweli namshukuru Mungu, sijawahi kufelisha watoto wenye kufanya mtihani wa darasa la 4. Wote wanafaulu na Mungu anawabariki wote, wakifanya mtihani wa darasa la 7 wanaenda sekondari.
Bibi huyu kwa sasa ameamua kujistafisha mara baada ya umri wake kuwa mkubwa sasa. Hilo linawavuta wakazi wa maeneo haya kujichanga ili kumjengea nyumba bibi huyu atakamoishi baada ya kustaafu.
Ninashukuru uongozi wa kijiji kwa pamoja na kwa upendo waliamua kunijengea nyumba ambayo wameanza hatua ya mwanzo, bado hawajamaliza. Pia ninamshukuru ndugu mbunge kunipatia 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ambayo itanisaidia kwa hapo baadaye.
Jambo hili linafika mikononi mwa mbunge wa jimbo la Kilosa, Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, naye anashangazwa na uzalendo wa mama huyu.
Tumshukuru sana Mariamu Masoud. Njoo mama. Tumshukuru sana Mariamu Masoud. Huyu mama amefundisha hawa watoto. Kweli mmempa, mmemchangia, amekula, amevaa. Lakini chakula mlichompa na mavazi mliompa akavaa akapendeza hayalingani na moyo wake wa upendo. Ana upendo usiokuwa wa kawaida. Tuko na mkuu wa wilaya hapa, na mimi Ijumaa nitahakikisha jina lako linafika mahali fulani. Amefanya kazi kubwa sana. Msimtupe Mariamu Masoud. Na ndio maana nimeshukuru sana kujua mmeamua kumjengea nyumba. Ajengewe nyumba na mimi nitachangia ya kwako wewe. Na hiyo sio ya nyumba. Hiyo sio ya nini?
Sio ya nyumba.
Hiyo ni ya kwako, sio ya nyumba. Amefanya kazi kubwa sana. Huyu ni kielelezo cha wazalendo wa nchi hii. Kwa hiyo mimi nitachangia kwenye nyumba ya mama shilingi 500,000. Nitachangia kwenye nyumba ya mwalimu shilingi 500,000. Kwa sababu Oloiboni ametoa ng'ombe mmoja na mimi natoa ng'ombe mmoja kwa ajili ya shule ambayo ni 500,000, natoa ng'ombe mmoja ambayo ni 500,000 kwa ajili ya nyumba ya Mariam Masoud. Na fedha hiyo nitaileta kwa diwani kwa njia ya nini hii mnaita nini hii?
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.